Ndani ya kanisa.
Amena.
Asante sana. Waimbaji wa Kantalamba wanakuja na baada yao watafata waimbaji wa Hallelujah Children's Choir. Tuwasikilize sasa Kantalamba. Unajua Kantalamba wanatoka wapi, mchungaji? Kule Lake Tanganyika Field.
Kantalamba sifahamu. Lake Tanganyika Field.
Mbali ni mwendo mrefu wamesafiri hawa. Karibuni sana.
Mungu awabariki sana.
Enendeni ulimwenguni mote, mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkibatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na tazama, niko pamoja nanyi hata mwisho wa dahari. Nitakwenda, nimeitika, nitakwenda, tayari, nipo hapa, Bwana nitume mimi, popote nitakwenda. Nitakwenda, nimeitika, nitakwenda, nitakwenda, tayari, nipo hapa, Bwana nitume mimi, popote nitakwenda. Haya, twende na tuamke sasa, Bwana wa mavuno atuita. Mavuno yako mengi sana, watenda kazi ni Nitakwenda, nimeitika, nitakwenda, ni tayari, nipo hapa, Bwana nitume mimi.
Asante sana waimbaji wa kwaya ya Kantalamba kutoka kule Lake Tanganyika Field kwa wimbo huo mzuri. Nilikuwa najaribu kusikiliza nyimbo zao. Zimejaa vizuri na sauti ni kama zimepangwa kwa uzuri na utafurahia na utapenda unapowasikia wanapoimba.
Zimejaa.
Lakini kilichonifurahisha pale, kuna mmoja ni mwimbaji lakini macho yake hayaoni.
Ni wa pekee huyo.
Na nilikuwa nazungumza na Jennifer, pengine anaweza kumleta hapa ili tuweze kuzungumza kidogo. Anafanya fanyaje, lakini pia nimesikia ni mwalimu. Sijajua ni mwalimu wa shule ya msingi, sekondari au ni mwalimu wa kwaya.
Amina.
Nimetamani kidogo nizungumze naye wakati watoto hawa wanapoingia jukwaani hapa.
Amina.
Mtazamaji na msikilizaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa KIZOTA, Dodoma, Tanzania, na tuko katika kipindi kizuri cha uimbaji. Tunamsifu Mungu na kumtukuza Mungu hapa. Ninaye mmoja wa waimbaji wa kwaya Kantalamba. Unaitwa nani kwa niaba ya mtazamaji na msikilizaji?
Naitwa Deodatus Nzelani.
Deodatus Nzilani.
Naam.
Wewe ni mwalimu?
Ya, ni mwalimu.
Ni mwalimu wa kwaya ama ni mwalimu wa shule?
Mwalimu wa kwaya na wa shule pia.
Unafundisha sekondari au msingi?
Nafundisha sekondari.
Unafundishaje hivyo ulivyo?
Kimsingi nafundisha kwa njia ya muhadhara. Mara nyingi na nafundisha kidato cha 5 na cha 6. Lakini nikiwa nafundisha wale wa olevo huwa naandaa notes kwa kutumia kompyuta na wapatia wanaandika kabla sijaingia darasani.
Na elimu ulipataje?
Elimu nimesoma kwenye shule ya msingi mchanganyiko, lakini baadaye nikasoma sekondari inaitwa Kantalamba Sekondari. Lakini chuo kikuu nimesoma pale Duse.
Kwa hiyo katika historia yako ya elimu ulipitia shule ambazo zina watu ambao wako kama wewe hivyo,
Ya, kwa shule ya msingi ndio pamoja na sekondari olevo, lakini nilianza kazi ya ualimu kwa ngazi ya cheti, kwa hiyo baadaye nilijiendeleza kama private candidate, ndipo nikaenda chuo kikuu.
na unatunga nyimbo eh?
Ndio. Ndio.
Unapotunga unaandika
Ni huwa nikipata mada ya kutunga wimbo ninatunga papo kwa papo, siandiki.
eh? Kwa hiyo ni kama akili ni nyingi zaidi.
Mimi sijui, lakini mimi naona kawaida.
Eh?
Kwa hiyo nikipata mada nikitaka kuandika napata shida sana. Lakini nikitunga papo kwa papo na uwezo wa kutunga wimbo na nikaufundisha, hata kama utachukua muda mrefu, lakini naanzia hapo hapo. Ninapoambiwa tunahitaji wimbo unaohusu mada fulani, ndipo ninapoanzia kutunga hapo hapo.
Kuna mwingine anasema ikiwa macho yako hayaoni pengine na mambo mengine yatakuwa hayawezekani. Unamwambia nini?
Kimsingi hakuna lisilowezekana. Nadhani somo la leo mchungaji Marekani alihubiri vizuri. Unatakiwa, yani jambo la msingi ni kujikubali. Ukishajikubali kila kitu unafanya, ila usipojikubali yani kila kitu utaona hakiwezekani.
Nakushukuru sana Bwana, na Bwana akubariki sana kwa kuamua kufanya pia kazi ya Mungu, na nakutakia
Ya, asante sana. Lakini pia nadhani nisaidie tu kwamba kwa nyongeza tu kwamba unajua watu mara nyingi wakituona kama hivi wanaona kama vile haiwezekani. Lakini nataka kuambia wapeni kazi watafanya. Mimi nime mitatu mfululizo ni mzee wa kanisa.
basi baadaye huenda nikakutafuta zaidi tukazungumza zaidi, na kwa sasa tuwapishe waimbaji wa kwaya ya Hallelujah Children kutoka Morogoro mjini kwa wimbo.
Asante, asante. Asante, asante.
Nikushukuru sana.